Ya Mama Samia Suluhu Hassan hii ambayo iko kazini. Mimi natuma tu salamu kwamba mama, hii ndio Mbarali. Kama tunapeleka taarifa on time, huyu mtu tumeshambuliwa saa 7 mchana. Saa 8 mchana tulikuwa tumeripoti kituo cha polisi Igurusi. Hatukupewa usaidizi hadi ilipofika saa 11. Ndipo anaondoka OCD na huyo OCS na pikipiki mbili. Wakati sisi walalamikaji au waleta taarifa tuna gari mbili. Tukasema kwamba kule kuna watoto wangu ambao wamepigwa vibaya sana na hawezi kutembea, tutawapakieje? Kwa hiyo tungetuomba tu mheshimiwa, tuende na hizi gari zikakusaidie kurudisha hiyo miili na nini. Nikaambiwa si wewe mzee ni muongo. Nikasema ukweli, ninaomba radhi tu kwako, lakini mimi ni mkubwa pengine hata kwa baba yako. Hilo naomba wananchi tuelewe tu kwamba tuna kituo cha polisi ambacho ni ishara ya kwamba kipo Igurusi. Kwa sababu hiyo, kwa saa 7 ile tungetumia magari yetu yale ambayo yalifika mpaka eneo la shamba, tungeweza kuokoa baadhi ya wale marehemu pamoja na mtoto wangu akiwemo, na wale wagonjwa tungeweza kuwachukua kwa wakati na kuwaleta kituoni. Lakini matokeo yake, usaidizi wake ilikuwa yeye ni kwenda kushuhudia tu watu wamekufa. Ndio maana yake, kwa sababu kama angekuwa na nia ya kuwanusuru wale watu, angekwenda na chombo ambacho kinaweza kikawabeba wale wagonjwa na wale marehemu kuwapeleka sehemu salama. Urusi, na nawashukuru hata wote waliochangia kifo cha mtoto wangu, kwa sababu hii ni mapenzi ya Mungu. Huenda walitumwa waje wafanye hii shughuli, na wale ambao wako nyuma ya wale maadui zangu wakitumia kuwasaidia kuwa finance kifedha, na wanaolima mashamba yangu wakati wana taarifa zote za mahakama kama nimeshinda na ni mashamba halali ya kwangu. Asanteni.
Tusichukue sheria mkononi. Tusipende kujichukulia maamuzi ambayo sio ya kwetu. Ni wasii sana na niwape pole sana familia. Nampa pole sana kakangu Mjengwa na familia yake, lakini binti yetu, mwenyekiti wetu wa UWT kata ya Igurusi, dada yetu Bahati, tunakupa pole sana.
Laani vikali wale wote waliofanya jambo hili baya. Mwenyezi Mungu akapate kushughulika nao kadiri ambavyo inawapasa, na mkono wa sheria kiserikali ninaamini hautawaacha salama, na wakaendelee kukamatwa wote ambao wamehusika, na kuona kwamba sisi sote tukemee vikali vitendo vya aina hii, havifai kwenye jamii yetu. Na ardhi tumeikuta na tutaiacha, tusipotezeane uzima, tusitesane. Leo hii hao wanaona wao ni wababe, lakini wamesababisha janga kubwa kwa huyu mama aliyepoteza mume ghafla, lakini ameacha watoto ambao wanakwenda sasa kukosa malezi ya baba, lakini wamemwacha mama akikosa mtoto wake na baba kumkosa kijana wake ambaye ukimwangalia yupo kwenye umri sasa wa kwenda kuisaidia familia. Kwa kweli tukemee vikali vitendo hivi na tusichekee, kwa sababu leo kwa huyu, kesho kitakukuta endapo utadhani kwamba ni sahihi kilichofanyika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.